Shabana FC watalazimika kuchezea baadhi ya michezo yao nyumbani kwao kwenye ligi kuu msimu ujao katika uwanja mbadala. Hii ni kutokana na kukarabati wa uga wao wa nyumbani wa Gusii. Hebu tupate taarifa hiyo.
Hii ni kutokana na ujenzi mpya wa uwanja wa Gusii unaotarajiwa kuanza hivi karibuni hadi mwisho wa mwaka huu. Timu hiyo kutoka kaunti ya Kisii ilicheza baadhi ya mechi zake za nyumbani katika viwanja vingine msimu uliopita katika ligi kuu ya NSL, hususan wakati wa mvua kutokana na hali mbovu ya uga huo. Gavana wa kaunti hiyo Simba Arati anasema kuwa hali mbovu ya uwanja huo, haswa kulowa maji na mashabiki kuingia uwanjani wakati wa mechi, ndizo baadhi ya sababu ya kufanyika kwa ukarabati huo.
Due to the challenges witnessed in this stadium during the NSL matches, such as difficulties in crowd control and flooding of the beach, we are set to embark on further renovation of the stadium to improve conditions and meet standards.
Gavana Arati pia alihakikishia wachezaji na mashabiki wa timu hiyo kuwa Shabana itapata mdhamini mpya msimu ujao. Kima cha shilingi milioni 20 zitatumika kufadhili mabingwa wao wa ligi ya kitaifa.
They rolling out massive online fans registration exercise to help enhance fan base for Shabana FC, locally and internationally, so as to boost the avenues for supporting going forward. As the earlier promised, the sponsor had sourced for Shabana is ready to sign for sponsors of 20 million Kenya shillings.
Gavana Arati alikuwa akizungumza katika hafla ya makaribisho ya timu hiyo baada ya kutua taji la NSL, hii ikiwa ni taji lao la kwanza. Aidha, Shabana watachuana na mahasimu wao Murang'a Seals katika mechi yao ya ufunguzi wa ligi kuu msimu ujao. Felix Solan, Look Up TV, michezo.
Na baadhi ya vijana kutoka eneo la Kitengela katika kaunti ya Kajiado wanatumia michezo kukabili.